Simba Sports Club amebaki peke yake mwandamizi, na mwingine anakuja, mtamuona muda si mrefu. Kwenye vitabu vya dini inaelezwa kwamba Nabii Yusuf ndiyo binadamu mzuri kuliko wote, na sisi tunasema Yusuf wetu sisi ndiyo binadamu katili kuliko wote duniani. Yusuf Baba mkubwa na mdogo na N'Golo Kante, huyo Alassane Kante, unabisha ulikuwepo. Lete fundi wa mpira kutoka Makunduchi Zanzibar, Awesu Awesu. Rastaman huyo anajua mpira kweli kweli, kipaji halisi cha mpira wa miguu, a pure talent. Baada ya kufanya kazi ya kutosha Ulaya katika nchi ya Serbia, tukamwambia Serbia na Simba Sports Club tunafanana kwenye upande wa malipo, njoo nyumbani uitumikie Simba. Morice Abraham. Ndoto yake ni kucheza soka la kulipwa Ulaya, na sisi Simba Sports Club tunamwambia endelea kuonesha ubora na uwezo, muda ukifika utakwenda Ulaya na sisi tutakuuza. Sisi wala hatuna choyo na biashara ya mchezaji, tutakuuza tu, muda ukifika tutafanya biashara. Kibu Denis Prosper, Kibu Denis Prosper, mkandaji, mali yetu, mashine kweli kweli, mchezaji wa daraja la juu, mchezaji wa nyota hadhi tano, mchezaji ambaye msimu huu anakuja kufanya makubwa kweli kweli na Simba Sports Club. Huyo anayekuja sasa ni kijana mdogo, ana sura nzuri, handsome boy, lakini ana roho chafu kweli kweli anapokuwa katikati ya kiwanja. Hussein Daudi Semfuko.
Kumtambulisha mkiwa mmekaa ni kumkosea heshima. Alikuja kijana mdogo mwenye nywele nyingi na ametumia. Mzamiru Yassin amesalia Simba kumalizia mkataba wake. Lazima tubaki na mchezaji ambaye zetu kutoka kwa Mohamed Bajaber. Huyo ni fundi wa mpira, anazima namba 8, anazima namba 10, 7 na 11 anacheza, ana hatari, mtamuona. Last ball kwa Simba, katoto ketu kanaendelea kukua na alhamdulillah, makuzi yake ni mazuri. Last ball, mtoto wa maajabu, Lada Tasam. Tuliwasaidia kwenye harakati za ukombozi wa taifa lao mpaka wakafanikiwa kupata uhuru wao, na wenyewe sasa wametupa zawadi ya maana kweli kweli, wametupa Neo Maema. Huyo ni fundi wa mpira Neo Maema, namba 10 ya kisasa kweli kweli, uzoefu wa kutosha, ubora wa hali ya juu, national team ya Afrika Kusini, kiwango chake hakimithiliki, na ni mchezaji ambaye katika wachezaji wawili ambao wamecheza kombe la dunia la vilabu, na yeye yumo, Neo Maema, na mwingine nitamtambulisha. Msimu uliopita tumefunga magoli 69. Katika hayo magoli 69, nazungumzia ligi kuu ya Tanzania, yuko mtu mmoja peke yake alihusika kwenye magoli 24. Huyu ni MVP wetu na ndio mchezaji wa kwanza kuwa MVP wa nchi mbili tofauti, Ivory Coast na Tanzania, Jean Charles Ahoua. Anafunga kila aina ya magoli, anafunga faulo, anafunga penalti, anafunga kwenye move, anafunga kila atakavyo yeye. Msimu uliopita magoli 15, yeye ndiyo kinara. Msimu uliopita asisti 8, yeye ndiyo kinara. Nani wa kumzuia? Jean Charles Walianza fyoko fyoko kama kawaida yao, kutamani visivyokuwa vyao, lakini mwisho wa siku akachagua kubaki nyumbani, akachagua kwenye maslahi makubwa, akachagua timu inayoanza fainali ya ligi ya mabingwa, akachagua timu ya tano kwa ubora barani Afrika, akachagua kubaki Simba, na sisi tukamchagua Volcano Eli. Huu ndio mwaka wake wa kufanya maajabu. Msimu uliopita alicheza nusu msimu na aliyoyafanya tumeyaona. Msimu huu sasa ndio tutamfaidi kweli kweli. Elie Kibisawala Mpanzu namleta kwenu, striker refu kuliko goli, Dese Mukwala, Dese Mukwala, Dese Mukwala. Nawaletea gridi ya taifa, Mfalme Selemani. Sio Selemani wa Mbosso, huyu ni Selemani wetu sisi, Selemani Mwalimu. Kutoka Fountain Gate kwenda Wydad na kuruaji wa kiwango cha hali ya juu, mechi 13, magoli 13. Jonathan, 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 Jonathan Sowah. Ndugu zangu wana Simba, hiko ndiyo kikosi chetu cha msimu wa 2000.